Tena mtazamaji, Wakaazi Katika Kaunti Ya Mombasa Eneo La Bamburi Wamewachwa Bila Makao Baada Ya Nyumba Zao Kubomolewa Usiku Wa Kuamkia Leo Chini Ya Ulinzi Wa Polisi. Wakaazi Hao Wametaka Serikali Iwasaidie Kwa Kuwatafutia Makao. Hii Hapa Taarifa Hiyo Kutoka Kwake Agatha Nafula.
Wakaazi hao wameelezea hali tata waliokumbana nayo usiku wa kuamkia leo katika mikono ya polisi waliokuwa wanasimamia shughuli hiyo.
Tulifanya utayari kuona tayari watu wameshakuja, ilikuwa hali ngumu, maanake hata watoto walikaribia kufa. Kama mimi tayari nilitaka kurepiwa, maanake hao watu wakiingia basi hawataki kujua sima, hawataki kujua nyama, hawataki kujua mtoto wa mgongoni, yeye anataka kuvunja vunja.
Wamesema kuwa wahusika katika bomoa bomoa hizo ni mabwenyenye na wanasiasa walio na tamaa na ardhi hiyo.
Kuna watoto wadogo, kuna vitu vilipotea, birth certificates, notification of birth, school certificates. Na jambo hili, anayefanya hili jambo si kuwa ni yule mwenye kipande cha hichi ardhi, ni mtu ana interest zake za kibinafsi, anashirikiana na wakuu wachache wa usalama.
Hakika hili jambo ni la kushangaza, maana mimi nimekaa hapa karibu miaka 20 na ninaishi hapa kama nyumbani.
Haya yanaendelea si haki na si sheria, maana hakuna demolition inaweza fanyika wakati saa 9 za usiku, ilali wanafahamu kuwa kuna watu wanalala kwa shamba. Sasa juzi wanshika mpaka vijana kama 13, wale vijana waje pelekwa kotini, wako held incommunicado, hatujui wako wapi. Kuna watoto wamejeruhiwa, kesi iko na mwenye tuwafanya naye kesi si aliyekuja akatuvunjia, ni mwanasiasa ana interest za mashamba.
Wakaazi hao wameelezea hasara walizopata kutokana na ubomoaji huo na kulilia serikali iwape msaada kwa kuwa haki zao zimenyanyaswa.
Hatujui wametoka wapi, wafanya kuona nyumba inavunjwa na wewe uko ndani, ambayo hiyo ni hatari. Kuna watoto walioumia, kuna wengi walioumia, na sisi tuko hapo. Makaratasi ya watoto wamekanyaga kanyaga na yale matinga, wamechoma kila kitu. Sahii watoto wako wamekaa hapa. Jemeni, naomba serikali itusaidie, maana hawa watu hawaji mchana. Kama wangekuja mchana tukaongea nao, lakini hawa wanakuja usiku ambao sisi hatuwezi tukajitetea.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Agatha Nafula.